Waumini wa kanisa la Israel Church of God, Uruba, kaunti ya Migori, wanalalamika kutelekezwa na wanasiasa baada ya kampeni. Wakiongozwa na makardinali wa kanisa hilo, waumini wa kanisa hilo wanasema baadhi ya wanasiasa ni wanyenyekevu sana wakati wa kampeni na wanapofaulu kuingia afisini huwa wanawapuuza.
Kitu kimoja ambayo inatusumbua sana, tunafanya maendeleo kama sisi Wanakristo, lakini hatupati usaidizi kutoka kwa serikali. Wakati wa kura ndio wanatufahamu kwamba sisi nayo ni watu. Baada ya kura hasa tufahamiki.
Wanaendelea kusema kwamba hawatakubali kutumiwa tena siku za usoni na kile watataka ni maendeleo kutoka kwa viongozi waliochaguliwa.
Ushirika ambaye tunaendelea ni ya kufanya maendeleo mbalimbali, lakini nilikuwa naomba serikali watusaidie kwa sababu tunapata shida. Tukishapiga kura hakuna amani. Baada ya kura ni vita kila wakati, na sisi kama raia ndio tunaumia, lakini hao wakubwa hawaumii, hata watoto wao hawaumii. Wakati watu wanaenda kwa barabara, huwezi ona mtoto wa mjumbe ama MCA ama president ama ya Raila, huwezi kukutana naye kwa barabara.
Wanawataka wanasiasa waliotoa ahadi wakati wa kampeni na wakafaulu kupata viti vya uongozi watimize ahadi hizo badala ya kusubiri hadi mwaka wa 2027.
Maombi yangu ya kwanza, naomba president wetu Dr. Samoei Ruto. Tunaomba maombi kubwa sana kama watu wa Kristo. Mambo ya vita, mambo ya uchumi imeenda juu kabisa. Hata wamama wajane wanalia, hata kufundisha watoto hawana namna ya kufundisha watoto. Saa hii uchumi imeenda juu, watu wote wanalia. Baba wetu Raila Amolo Odinga, tunakuheshimu sana, lakini tunaomba mkae chini, muongee mambo ya vita, mambo ya kifo iishe.
Wakati huo huo, wanamtaka kinara wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga na Rais William Ruto washauriane jinsi ya kutatua matatizo yanayowakumba Wakenya.
I'm humbly requesting our government to sit together, both oppositions and UDA, to sit together, our President William Ruto and our Excellency Raila Amolo Odinga, to sit together and talk and make peace in our country, because our children are dying, mothers are dying, our country is crying every day. We have no peace.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.